Na kufuatia mvua kubwa inaonyesha katika kaunti ya Samburu, zaidi ya familia 300 ziko katika hofu ya kuhama makazi yao, huku bwawa la Nakunyuko eneo la Ngari likipasua kingo zake baada ya mafuriko. Bwawa hilo halijawahi kukarabatiwa tangu kujengwa mwaka 1978. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya taifa na ile ya kaunti kuingilia kati na kuhakikisha kuwa hali imedhibitiwa kabla ya watu wa eneo hilo kuathiriwa zaidi. Mabwawa katika kaunti ya Samburu ambayo yamefurika ni bwawa la Baawa, Morijo, El Partuka, Lonkoben, Loiragai na lile bwawa la Longele na Nkare Narok.
Tumeamkia leo asubuhi Antula, mimi ndio chairman ya Ngari Group Ranch. Tumeamkia leo asubuhi tukaona maji imejaa kwa damu ambaye inaitwa Nakunyuko Dam. Sasa hii damu ni mara ya mwisho kutengenezwa ilikuwa 1978, iko na miaka mingi bila kutengenezwa au bila kufanyiwa repair. Kwa hivyo imekaa imesibika mpaka outlet yote imesibika. Sasa maji yote inarundana mahali moja. Kwa hivyo tunahofia itakuwa hatari kwa wale manyata wako hapo chini, iko manyata wengi ambaye hii maji ikibust itaumiza watu wengi.
Hata kaunti pia alikuja anasema anasaidia sisi tulete tinga ya kupungua ile sehemu alikuwa amefungana mahali maji yanastahili kupita. Kwa hivyo ndio naomba tu hawa ndio nangoja hawa. Wako tayari hawa nasikia anakuja ndio, lakini hajapika. Si bado nangoja hawa asaidie si tinga abomoe ile maji, maji yaende kwa njia ile nafaa. Kwa sababu kungoja kutokea hii maji kubomoka kama boma sehemu nyingine kakina Naivasha kila mahali. Kila fikiri kila mtu naona ni hatari ya maji. Maji ni hatari. Ndio naona sisi jana niliambia watu wame tuangalie. Sisi naangalia kama serikali kila siku madamu kama iko mbaya. Lakini naona sasa damu yetu ilikaa kwa muda kama hajaharibika. Imekaa kwa muda. Ilijengwa kitambo sana 78 mpaka saa hii. Sisi hajaona matokeo kama hii sasa hii maji.
Naam, tuvuke mpaka tuelekee nchini Tanzania ambako afisa